I told my mom first.
Katika lugha ya Kiyoruba nchini Nigeria, Ife inamaanisha mapenzi.
It took her about a week to come to terms with it. Just sure for Nigerian Was it a long journey?
Filamu kwa jina Ife inahusu mapenzi kati ya wanawake wawili wa Nigeria katika jamii ambayo mapenzi na ndoa kati ya watu wa jinsia moja ni kinyume cha sheria.
How much bravery when you came out to your mother? Tell me how much you loved She beat up boys in my class and anyone who dared bother me.
Bodi ya kitaifa ya kusimamia filamu nchini Nigeria imetishia kumchukulia hatua mtengenezaji wa filamu inayosemekana kwamba inahamasisha watu kushiriki ushoga katika nchi hii ambayo utengenezaji wake wa filamu umeimarika sana.
She protected me.
Hatua ya bodi hiyo ilipelekea watengenezaji wa filamu kuachana na mipango ya kuzindua filamu hiyo na badala yake kupanga kuiweka kwenye mtandao wa internet Desemba tarehe 10.
Filmmakers here, mainstream filmmakers, usually shy away from telling stories that center LGBT people.
Watengenezaji wa filamu mara nyingi wameogopa kusimulia hadithi kuhusu watu walio katika mapenzi ya jinsia moja, na hata hadithi kama hizo zinaposimuliwa zinaangaziwa vibaya sana.
And even when the stories are told, they are told from a very negative point.
Zaidi ya nchi 30 za Afrika zimefanya uhusiano kati ya watu wa jinsia moja kuwa uhalifu. Mwaka 2018 Kenya ilipiga marufuku filamu kwa jina Rafiki iliyohusu wanawake walio katika uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja. Filamu hiyo ilikuwa ya kwanza kutengenezwa nchini Kenya na kuonyeshwa kwenye tamasha la filamu lenye hadhi ya juu sana la Cannes.
Your happiness and your family, because they mean the same thing to you.
Kwa hivyo, nani anastahili kutazama filamu hiyo?
I get that. I can't ask you to choose between your happiness and your family, because they mean the same thing to you, and
Mwandishi na mtengenezaji wa filamu nchini Marekani Noni Salma, ambaye ni raia wa Nigeria na mwenye jinsia mbili, anasema kwamba mtu yeyote anaweza kuitazama.
I get that.
I think it's a big deal for
Nadhani ni swala kubwa sana kwa watu walio katika uhusiano wa jinsia moja, kwa wasagaji, kwa watu ambao wanataka tu kutazama vitu ambavyo labda huwa hawajazoea kutazama.
Pia ni hadithi inayoelezea uchungu kwamba watu wengi katika jamii wanaweza kujihusisha nayo, amesema Adi.
Is it too soon to say I like being love with you?
I was pretty much rejected by my whole family.
Nilikataliwa na familia yangu yote, hasa mama yangu ambaye wakati mmoja aliniambia niondoke nyumbani kwetu, niishi maisha yangu, na baadaye kuniambia kwamba nibadilishe jina langu la familia ili nisiaibishe familia.
Hali kama hiyo ndiyo ipo Afrika Kusini ambayo ilikuwa nchi ya kwanza ya Afrika kuruhusu mapenzi kati ya watu wa jinsia moja na kukubali wanaume kuoana. Mwanaharakati ambaye pia ni mwandishi wa filamu Welcome Lishiva anasema kwamba wanawake walio katika uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja wanadhulumiwa sana.
How much bravery did you need when you came out to your mother?
The story of lesbian women is no different from the story of women in general in relation to men, because we live in a deeply sexist society, a deeply patriarchal society.
Hadithi ya wasagaji sio tofauti sana na hadithi ya wanawake wote kwa jumla ikilinganishwa na wanaume, kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo inaangazia sana masuala ya jinsia na mfumo dume.
Je, Afrika ipo tayari kwa filamu hiyo? Adi anawaachia wacheza filamu hiyo Ife na Adora kujibu swali hilo.
We're lesbians. This is the perfect time.